Kunradhi, wadogo katika kaunti ama kati ya leo wamejumuika katika uga wa mchezo wa Kenyatta huko Mamboleo katika kaunti ya Kisumu kujadili namna ya kuboresha mazingira ya kibiashara na kukabili changamoto katika sekta ya biashara wakati huu ambapo kuna msukosuko wa kiuchumi. Tuungane naye mwanahabari wetu Laban Shikokoti akiwa katika eneo hilo, kunradhi, atujuze kinachojiri.
Na bila shaka moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisumu, hasa eneo la Mamboleo. Hapa zaidi ya vijana 150 wameweza tu kujumuika katika eneo hili kuweza kupokea mafunzo kuhusu namna ya kuendesha biashara ndogo ndogo na ya kati katika eneo hili na vile vile kutatua changamoto iliyopo. Na ni shughuli ambayo imefadhiliwa na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Labda tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani na mbona umefika siku ya leo katika eneo hili na unahisi vipi kuwa katika eneo hili?
Kwa majina naitwa Lavinia Eunice na natoka maeneo za Ondiek, Kisumu.
Mkutano huu unajiri wakati ambapo kuna msukosuko wa kiuchumi humu nchini. Je, wewe kibiashara binafsi unaona nini kifanywe ili kuboresha mazingira ya kibiashara ikizingatiwa kwamba bado mnaendelea kufunzwa?
Naona kama wanaweza fungua venye watu wanaweza ona biashara zetu juu umejua wakati kuna hizo mashida kidogo kidogo inafanya kufikia watu wengine inakuwa ngumu, alafu watu wengine pia wanatoka. Sasa kuendeleza hiyo biashara inakuwa ngumu kidogo. Yes.
Asante sana. Labda ndugu, nije tu upande wako kwanza kabla nije kwa rafiki yetu. Tueleze tu kidogo, kiangalia kamera, tueleze tu unaitwa nani na umetoka wapi, unajihusisha katika sekta ipi ya biashara?
So kwa majina naitwa Calvin Saulo. I'm a director of a company called Nesasi Energies. We represent Caltex in the 9 counties of the Western region. So we cover all the way from Kisii all the way to Busia.
Umezungumzia masuala ya mtandao na kuna ile tunaita kudukua, yani kwa maana ya hacking. Unaona wewe kama mfanyabiashara katika hii sekta ndogo ndogo na kubwa ama na kati, umeathirika vipi kutokana na hii hali ya udukuzi ambayo inaendelea?
Yeah, hacking, I think basically it discourages us from putting a lot of information. So maybe I want to market my products. I am fearful, so I keep away from internet most of the time. And basically that prevents our products from being known. Yes, which is the biggest challenge.
Asante sana. Na labda nikija tu kwako, hebu tuelezee, umeshasikia wamezungumzia changamoto kuhusu udukuzi na vile vile wakasema kwamba wanataka maonyesho zaidi yafanywe ili kuhakikisha kwamba biashara inaboreshwa. Wewe mtazamo wako ni upi kutokana na kile ambacho amekisema? Tukianza kwa jina lako.
Asante sana. Mimi naitwa Franklin Okata kutoka Safaricom Business, kitengo cha Safaricom ambacho kinahusika na tumekuwa kwa muda mrefu tukikutana na wanabiashara tukiongea kuhusu zile huduma tuko nazo, lakini tuliweza kuona jinsi mzuri ya kusaidia wanabiashara ni sisi kukutana kuangalia ni jambo gani linalo wasumbua sana. Ndio kwa sababu tulianzisha huu mpango ambao unaitwa Grow with Safaricom Business. Tusipo wahamasisha hawa wanabiashara kujua jinsi ya kujiprotect, jinsi ya kujikinga kutoka kwa walaghai, hizi biashara hazitaendelea. Na mimi nafurahia sana wakati vile Calvin anasema tutafanya aje ili tuwaweke chini ya mahali ambao wanaweza jifunza, na sababu tuko na Grow. Ndio tunafanya events kama hizi, lakini pia hii ni platform. Leo ukiangalia tuko online, tuko na YouTube, na hii mambo yote tunaongea tunaweka pamoja ili hata kesho wewe unaweza enda mtandao ukaweza kujifunza. So hii itakuwa platform ambayo wanabiashara wote wanaweza kuwa wakijifunza wakati wote wanataka. Yeah.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ndiyo hali halisi katika uga huu wa Mamboleo. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.